Green card is missing. How do I get a new one? And also, how does one access a green card ama a white card? I'm Njogu, a land surveyor and a financial consultant. So iko hivi, kupata green card, green card ni document ambayo iko na transaction zote za shamba. Kutoka kati shamba ilitoka from the government, mkoloni akachukua all the landowners. Hata kama shamba imeowniwa na watu 10, wote wameindicatiwa pale, zimeindicatiwa kama transaction. Kama iko na mortgage, kama imechajiwa, kama ina kesi kotini, kama iko na succession, kama imechajiwa na bank, zote zinawekwa pale kwa green card. Sasa anauliza green card yake ameambiwa imemiss. How do I get a new one? So wakati green card ina miss, kwanza huwa tuna reconstruct the we reconstruct the land registry. Sasa kureconstruct land registry, registrar atakuuliza ni documents zipi uko nazo, kama uko na land search, kama uko na four copies za title deed, hizo ndizo utaleta ili to initiate kureconstruct a new green card. Na sasa to the reason tuna reconstruct lazima nini, kuna maybe file huwa ina miss ya green card, kumbe maybe iko na some fraud. Sasa green card to the first thing tutafanya tutatumia land registration form, form number 14. Sasa hii number 14 huwa tunatumia ku apply for the reconstruction of the land registry. After hivyo, the other thing zenye tunahitaji affidavit ya the landowner. Landowner aseme mimi nimekuwa nikijaribu kuconduct land search, na sasa nikijaribu kuconduct land search huwa haitokei kwa sababu naambiwango green file haiko. Alafu sasa akisema hivyo, hiyo ndio affidavit atasema inahitaji kuwa commissioned by commissioner of oath. Alafu registrar ni yeye ata certify hizo vitu zote. Sasa one thing, land search huwa inasema the last two transactions za the green file. So green card huwanga iko na transactions zote na land search inasema the last two. Sasa something else, sasa after tume apply hiyo land registration number 14 reconstruction, tuko na affidavit ya the landowner aseme vyenye anajua vyenye green file ilimiss. After hivyo, the last thing tunahitaji kujaza deed of indemnity. After deed of indemnity tunahitaji four copies ya title deed, KRA pin na ID card. After hivyo zote zitasubmitiwa kwa land registrar, ni yeye ataona vyenye maneno iko, then ata certify, na akicertify green file mpya itatengenezwa. Alafu lazima apeane ile notice ile wakati kama kuna mtu hapo maybe hiyo shamba ilikuanga na charge, kama ina depend kama shamba ilikuwa na charge ama nini, land registrar hiyo ni decision yake. Sasa hapa anauliza, how does one access a green card? Green card hauwezi access, hizo ni inside details. Green card nawaambianga ni kama ile karatasi yako ya form 4 yenye ilisema ulipata certificate that maths ulipata A plain, lakini ile karatasi ya form 4 huwezi access, na kuaccess iko na procedure. The only way ya access green card ama white card ni kupata a demand letter. After umepata demand letter from a registered advocate, yeye peke yake ndiye anaweza demand aone pale, atapeana reason ya kuaccess green card, na lazima meet the registrar's fee. Sasa hiyo ndio maneno. So kama nini, kama umemiss, kama umepoteza green card yako, Njogu Surveyor yako hapa, nitaweza kureconstructia. Hizi process nikikwambia hakuna uwezi weza kujifanyia, kwa sababu utajifanyia kama nani? Hizi lazima ipate mtu mwenye ako na cheti chake na amekubalika na serikali kufanya hiyo maneno. So Njogu Surveyor yako hapo, kama umepoteza green card yako ama unataka kuaccess ama ni nini nini, Njogu Surveyor nitaweza kukusaidia. Thank you. Pata namba yangu, mboka yoyote ya survey kutoka subdivision, succession, swali yoyote hiyo ndaweza kusuluhisha, land valuation zote wana na I'll be able to professionally assist you. So Njogu Surveyor namba yangu iko hapo. Pia kama uko na swali I have a platform where huwa tunasema TikTok ni civic education, lakini one on one hiyo inaitwa consultation na itabidi umegharamika 500 shillings ili tuweze kuwasiliana. Thank you.